Naam Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, limetujia swali hapa AL-AQSA Media Online ambapo msikilizaji au mtazamaji anapenda kufahamu nini hukumu ya Muislamu anapokuwa na majirani waovu, pembezoni amezungukwa na majirani waovu, anapaswa aishi vipi?
Na
Pale tafadhali.
tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema zake yanatimia mambo mema, na swala na salamu ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaa na masahaba zake wema. Swali hili la mtu anayekabiliwa na majirani wasio wema waovu katika eneo lake analoishi, tunasema mtu huyu ana mambo mawili makubwa ya kufanya. Kwanza, kutorudisha ubaya, yeye aendelee kuwatendea wema wale majirani. Ule wema una nguvu ya kubadilisha ubaya, na wakati akifanya hivyo aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na je, atakapofanyiwa vituko vikubwa vikubwa, nini anapaswa kufanya?
Yeye aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aendelee kuwa mwema kwao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa vituko vingi, lakini aliendelea kuwa ni mwema, aliendelea kuwa mwema. Kuna mtu alikuwa kazi yake kila siku kwenda kuweka kinyesi katika eneo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiamka anakuta hivyo. Basi siku moja, lakini alimjua ni nani anafanya hivyo, na siku moja akaamka hakukuta, akatoka akauliza yule bwana, vipi yule bwana, sijaona habari zake. Akaambiwa anaumwa. Akatoka akaenda kumwangalia yule bwana. Kitendo kile kikambadilisha ile hali yake ya ubaya kuwa mwema, kwa sababu amefanyiwa wema mahala pa ubaya. Kwa hivyo unapofanyiwa ubaya, wewe endelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na ubaya huo, na wao awaongoze katika njia iliyonyooka, na wewe usirudishe ubaya, bali endelea kuwatendea wema.
Nikushukuru sana Shekhe na nikutakia wakati mwema, tafadhali.
Shukran, shukran.
Asante sana.